Mwisho nitamalizia maudhui yangu. Kuna baadhi ya mambo aliyataja, akasema pale miongoni mwa bid'a ni kukuta Waislamu, yani kwamba sisi nyinyi mkataza mambo ambayo sio bid'a bwana, mmekazania maulidi bid'a, mambo ambayo sio bid'a. Mambo ya bid'a ni kukuta Waislamu kitu kimoja ukawagawa. Miongoni mwa mambo ya bid'a ni kuwakuta Waislamu waswali Idi nchi nzima ukaanzisha yako. Miongoni mwa bid'a ni tajsim, kumpa Mwenyezi Mungu kiwiliwili. Hizo ndio bid'a bwana. Sasa mnabadilisha mambo mengine ambayo hata si bid'a bwana. Kwa hiyo sisi tukitaka kupinga bid'a tupinge haya. Kwanza nikianza na hili la tajsim, sisi tunasema Ahlu Sunna ni katika watu wanaoongoza katika kulipinga jambo hili la kuleta lugha za bid'a, kuzithibitisha au kuzikanusha. Ukimsoma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa juzuu ya 5 utayashuhudia haya kwamba sisi tunapinga masala ya kumfananisha Allah na kiumbe au kumsifu kwa jambo ambalo hakujisifu nalo. Hakujisifu yeye kwamba ni jismu, ni haramu kumsifu kwa hilo. Sawa? Ndio msimamo wa Ahlu Sunnah wal Jamaa. Na katika hili kuna maneno mengi, isipokuwa nataka kumalizia kwenye nukta hii kwa kusema kwamba Mu'tazila, Jahmiya na wale ambao wanafuata wameathirika madhhabi ya watu hao, wao wanaona kwamba kumsifu Allah kwa zile sifa alizojisifu nazo kwa dhahiri yake kwamba ndiyo tajsimu, na wanawaita Ahlus Sunna mushabbiha, wanawaita Ahlus Sunna ni mujassima. Haya maneno waliyazungumza zamani wanawazuoni. Al-Imamu Abu Hatim Muhammad bin Idris Al-Hanzali Ar-Razi yeye ametueleza wazi wazi kwamba alama ya watu wa bid'a, min alamat ahli al-bid'i alwaqi'atu fi ahli al-athar, wa alamatu al-jahmiyya an yusammu ahla as-sunnati mushabbiha wa nabita, wa alamatu al-qadariyya an yusammu ahla as-sunna mujbira, wa alamatu az-zanadiqa an yusammu ahla al-athar hashawiyya. Haya ni majina ambayo waliyatoa watu wa bid'a kuwabambika nao ahli sunnah wal jamaa. Wanawaita mushabbiha, wanawaita mujbira, wanawaita hashawiyya na lugha kama hizo. Lakini lengo ni kutaka kuwakimbiza watu na kuwachukia, kuwatia chuki watu, kama anavyoeleza al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Sasa isije ikawa na wewe na katika mwenendo huo. Al-Imam Al-Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani ambaye watu wa tariqa fulani hujinasibu na yeye, kwenye kitabu chake Al-Ghunya pia ameeleza, sema wa'lam anna li ahli al-bid'i alamatin yu'rafuna biha, kwamba watu wa bid'a wana alama ambazo hujulikana kwazo. Fa alamatu ahli al-bid'ati, alama za watu wa bid'a, alwaqi'atu fi ahli al-athar, ni kuwatusi ahli al-athar, ahli sunna. Wa alamatu az-zanadiqa, na alama ya wazandiq, tasmiyatuhum ahla al-athar bil hashawiyya, ni kuwaita ahli al-athar kuwa ni hashawiyya. Ina maana nyingi hashawiyya, miongoni mwa hayo ni watu ambao wana maarifa mepesi kabisa, hawana maarifa ya ndani. Wengine wasema hashawiyya ni maana ya hashwi, kuchundia. Wao wamemuingiza Allah katika ulimwengu, moja katika maana hizo. Kwa pana maana nyingi tofauti zinazotajwa. Wayuriduna ibtal al-athar, na wanataka kuzibatilisha athar. Wa alamatu al-qadariyya tasmiyatuhum ahla al-athari mujbira, na alama za watu wa qadar wanaopinga qadar ni kuwaita kwao ahlul athar kwa jina la kuwa ni mujbira, watu wenye kumfanya Allah ni wenye kuwalazimisha watu katika mambo. Wa alamatu al-jahmiyya tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbiha, na alama ya jahmiya ni kuwaita kwao ahli sunna kwa jina la mushabbiha, kwamba wenye kumfananisha Allah. Na alama ya Rafidha tasmiyatuhum ahla al-athar nasiba, mashia katika alama zao ni kuwaita Ahli Sunna kuwa ni nawasib, na mfano wa maneno hayo. Lakini maneno hayo utayapata kwenye kitabu chake Al-Ghunya. Sasa na yeye anasema tajsim, sawa, tajsim ni jambo baya, na ndio maana Ahli Sunna wanalipiga vita. Ukitaka ushahidi wa hilo soma sharh hadithi an-nuzul ya Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, amepinga masala haya akayafafanua kwamba yapingwaje na yaelezwa vipi. Ama kuhusu suala la kwamba miongoni mwa bid'a ni kuwakuta Waislamu waswali Idi nchi nzima ukaanzisha yako, mimi nitaka kuuliza swali tu, tujalie kwamba hiyo ni bid'a tufanye, kwa sababu kuna mambo mengine naambiwa haya ni maasiya, eh? Sio kila maasiya ni bid'a, lakini sasa watu hawajui maana bid'a ni nini, mtu ajisemea tu hatujalie bid'a. Je, ukienda katika mji ukawakuta watu wenyewe, watu wa mji mzima waswali Ijumaa moja, alafu wewe ukaanzisha Ijumaa yako, sio bid'a? Maana unaona mazungumzo jambo, mmekuja kuwagawa Waislamu, mmekuja kuwagawa Waislamu, watu walikuwa nchi nzima waswali Idi pamoja. Leo Idi sitokee mara mbili kwa mwaka, Ijumaa tokea mara ngapi kwa mwaka? Uenda kwenye kijiji cha watu hawafiki 200 waswali Ijumaa, hao wenye kuswali wenyewe 40 matatizo, waanzishe Ijumaa yako. Si hapo Mtimbwani ilitokea, pana Ijumaa pale ipo Shamsia, wakaanzisha Ijumaa, hao hawajaanzisha, mkawagawa Waislamu kila Ijumaa mkawa na Ijumaa, mzozo ukaingia baina yenu na mawa, mzozo kweli kweli, haifai. Wao wanasema haramu, mao wanasema haramu kijiji kimoja kuletwa Ijumaa mbili. Mimi nazungumza historia ili mfahamu kwamba hawa watu wanakwenda bila ya misingi, na sisi tunazo hoja za kuwahoji kama kuwagawa watu kwa sababu ya kuswalia Idi ndani ya nchi, kwamba kuna Idi zaidi ya moja, kwa hiyo ni bid'a. Kwa hiyo tukome, tusiwakataze bid'a yenu, tuwaache, kwa sababu sisi tuna na sisi tuna zetu. Na sisi tuulize kama hiyo ni bid'a, je, kwenye kijiji kimoja kuwagawa watu kwenye Ijumaa mbili? Watu wa Shamsia wakaja na maneno tena. Huyo shekhe alifariki ambaye mwenye kitabu akasimama akaleta hoja kwamba Alimamu al-Bajuri katika hashia yake amesema yafaa. Huyu hapa Bajuri kasema, akawasomea mshafi mwenzao kwamba Bajuri kasema kuwa yafaa. Sasa siwajibu kwa hoja, kisa wajua tena watu ahlul bid'ah masufi walivyo, ukiwashinda kwa hoja watakushinda kwa ngoma. Wakatoka na ngoma wale, wakawa wapiga mazefu kila mji, wapiga ngoma, hatumtaki Bajuri. Nyimbo yaimbwa, sijui kama imeachwa siku hizi, hatumtaki Bajuri, na watu waruka wacheza, wamsherekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu wenye vituko namna hiyo utawaweza? Mimi nauliza, mtu mwenye vituko vya namna hiyo, kumbe ukimshinda tu akuimba, tunga kasida kuimba, wewe hujasoma kasome tena, basi waimba tu, jibu hoja. Kwa hiyo amesahau ili, sijui ajua, lakini alisahau tu kwamba nyinyi bidaa hiyo. Sasa kama mkataa bidaa, bidaa si ndio hizi bwana, kumbe wewe bidaa waijua. Haya maasi, katika mambo ya maasi, kama hakuna sababu ya msingi, kama hakuna sababu ya msingi. Na katika mambo yenye khilafu baina ya watu, baina ya wanawazuoni, yanapoingia katika mahali na kila mmoja akashika msimamo wake, haiambiwi huyu kafanya bid'a kama hoja zipo. Hata hiyo Idi pia, kwani mara ngapi huku Tanga watu walikataa mwezi uliotangazwa na BAKWATA? Wako swali Idi zikaswaliwa tatu, iko mwaka ilitokea hivyo. Sasa sisi katurudi katika meza, shekhe, wewe wakusudia nini unapozungumza maneno haya? Sisi hoja zetu ni hizo, hoja zetu ni hizo tulizozileta kuhusiana na nukta ulizozitaja, na ni nukta mbili tu sisi tumezitaja hapa, ambayo tumezigawanya katika vipengele. Kwa hiyo inshallah hii ni majlisi ya pili. Majlisi ya tatu Kuja kuelezea maneno yaliyofuata baada ya hayo. Kwa hiyo mimi sishurutishi kwamba lazima mtu ajibu au afanye kadha, kwa sababu lengo si mtu fulani au watu fulani. Lengo ni watu wasikilizaji wanaotaka kuelewa kuna nini. Kwa hiyo hayo maneno yanayozungumzwa kwamba katukana mtu fulani ni maneno ya uongo tu, ni kutaka kukwepa hoja, hakuna ushahidi wowote katika hilo. Sisi tunaona kwamba mwanachuoni yeyote si maasumu, anaweza kupatia na anaweza kukosea, na anayekosea katika jambo la dini akosolewa. Kama hutaki kukosolewa, nenda maporini ukakate mkaa, kakate kuni, achana na shughuli za elimu. Ukiingia katika jambo la elimu na ukakosea, utajibiwa kwa hoja. Kitu kibaya ni mtu kuzungumza tu maneno kurusharusha, hana hoja na chochote, jiendea tu. Au mtu hana historia yoyote ya kusoma akakaa katika kuzungumza tu. Watu kama hao ni watu hatari katika dini. Historia yako wewe kusoma ni ipi? Wao wenyewe wakwambia, unajua hawa elimu yao bwana haina sanad. Elimu hapo nimemaliza jamani mhadhara wangu, lakini nataka kuweka sawa haya maneno. Hawana sanad. Sisi tuna sanadi mpaka kwa Jibril. Alafu yatajwe ile sanad. Fulani kasoma kwa fulani, fulani kasoma kwa fulani, fulani kasoma kwa fulani. Kwanza mimi nawaambia masala ya ijaza katika mambo ya ilmu, hii ni sunnatu muttaba, iko kwa ahlu sunnah wal jamaa. Na mtu katika mambo ya ijaza, katika zile njia za upokezi wa habari, ni kupewa ijaza. Mtu anapokea kutoka kwa shekhe, ima kwa kiraa kwa shekhe au kusikia maneno yake au kupewa ijaza, hiyo ipo. Na hiyo ni silsila ya ilmu, fulani kasoma kwa fulani, kutoka kwa fulani. Wengine wajua, wengine hawajui. Wengine hawajui ni silsila zao, kama vile ambavyo wengine hawajui nasabu za baba zao. Haina maana kwamba mtu kwamba hajui nasabu yake basi mwana haramu au yeye si mtoto wa Adam. Sio hivyo kwamba wewe wametaja nasabu yako mpaka kwa Nuh, alafu anze kutaja, ukishindwa basi wewe si mtoto wa Adam, si mwana Adam. Ndio hivyo, haiwezekani kama wajua na hayuko mtu huyo. Sawa. Kwa hivyo hivyo katika ilmu wako wanaojua na wako wasiojua, lakini suala la kupeana ijaza lipo. Na ijaza, kwa mfano mimi na ijaza ya kutubu sita kutoka kwa shekhe wangu fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani mpaka kwa Imamu al-Bukhari. Sawa. Au mimi nina ijaza ya baadhi ya hadithi, kama mfano hadithi al-musalsal bil awwaliya kutoka kwa shekhe wangu fulani mpaka kwa Sufyan ath-Thawri. Sawa, na kuendelea, al-musalsal bil awwaliya. Hili ni jambo lipo, lakini sasa katika taratibu za elimu, ukishapokea kitu fulani usifanye tadlis. Kuna kitu chaitwa tadlis, na inagawanyika tadlisi katika mafungu mbalimbali. Kuna moja inaitwa taswiya, sawa. Kuna tadlisi ya shuyukh. Sasa kuna tabia ya tadlisi, mtu labda amepokea tafsiri mathalan kama tafsiri ya Al-Jalalain, mfano Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi kwenye tafsiri yake utaja silsila yake ya ilmu kutoka kwake mpaka kwa Imamu Jalaluddin Al-Mahalli na Jalaluddin Suyuti. Hii ni tafsiri ya Jalalain. Sasa asije akakaa tena akaja akataja silsila yake kwamba mimi elimu yangu, elimu yake yote na yote anayoyafanya kwamba silsila yake mpaka kwa Suyuti. Mnanielewa? Atakiwa ataje kile ambacho amekipokea kutoka kwa huyo shekhe wake mpaka kwa Suyuti. Sasa wewe umepokea sanadi yako mpaka kwa alimamu al-Muzani, mpaka kwa alimamu Shafi'i, mpaka kwa alimamu Malik, mpaka kwa Nafi', mpaka kwa Ibn Umar, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa Jibrili, mpaka kwa Rabbul Alamin. Lakini silsila hii iliyopokea ilikuwa ni ya kitabu gani? Elimu yote, nyiradi zote, maulidi pia yamo? Mtuambie ni kitu gani hiki kilichopokewa? Ni elimu yote, mantiki, mustalahul hadithi, sunani, vitu vyote hivyo. Ndio hivyo mpaka mwe mwabeza wengine silsila. Alhamdulillah, silsila ya elimu tuko nayo. Alafu hiyo yenu pia mimi si nusu. Hiyo mnayotaja nyinyi yenu, mimi pia nusu. Ankataeni.
Wewe ulisoma lakini hujaelewa wewe. Basi nimeelewa sehemu nyingine. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hakuna haja ya watu kuleta maneno haya na yale, tujibu hoja tunazozileta mezani. Maneno haya niliyotaja na nimeyanukuu kutoka kwa msemaji, na ndivyo hivyo hivyo, na tuna hoja hiyo. Taadhimu mnayozungumza nyinyi ni ipi? Ndio haya maulidi, hakuna namna nyingine? Au walikulli wijhatun huwa muwalliha, upi huo wajihi mwingine huo unaosema nyinyi ni upi aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Dini ni moja tu na Mtume ni mmoja sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ametuachia mwongozo. Hakuna jambo lolote linaweza kutoka karibu na pepo ila amelibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna jambo lolote linalotuweka mbali na moto isipokuwa amelibainisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bihadha alqadr kifaya, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Leo maneno yamerefuka. Kesho inshallah tukianza kusema hatutaanza kurudi nyuma